Majuzi nimekucheki na Omolo.
OG.
Yeah, so of course tumebonga juu story yake akiwa Masailand, lakini sasa nini mnawakia na Oji?
Yeah. Maze, tuna sinema deadly sana tunataka kupiga.
Yeah, click click bang.
Inajiita Click Click Bang.
Yeah.
Ilikuwa born out of one of the stories nishaipiga kwa channel yangu mazee ya boy. Actually hiyo story ni true story.
Okay.
Ni boy mazee, alikuwa boy wangu deadly mazee, unfortunately akachukua wrong turn mahali mazee. So nikafeel actually kitu ili happen, niliuliza wasee kwa hizi story zote nimepiga ni gani imewabamba tunaweza iconvert kwa sinema. Story ya kwanza ilikuwa ni story ya maboy wangu bado walikuwa wanachezaga ball kwa hizi ma youth academy, soccer academy za akina kama Maisa.
Yes.
Mazee wakapata tona Denmark.
Yeah.
Hey, hivyo ndio walienda. We, hao maboy walizidi.
Yeah.
Walienda timu ya wase I think 22, waseka 18 walibaki.
Yeah. Alafu saizi niko sure shapata tudem tumlami, so amesettle.
Deadly, wana do well, wana do well. In fact sasa ile msee alinigesa hii story juu nilipiga from his perspective. Ni boy ako sawa, ako na mpaka familia Ujeru.
Yeah.
Alicross border akaingia Germany akapiga youth league fulani hapo, but haikulast. Alafu akaingia Mawak sasa. So wanaendelea fiti sana. So hiyo story ndio ilishinda. Ndio walisema mazee hii lazima ikuwe cinema.
Yeah.
Then number 2 ilikuwa Click Click Bang.
Yes.
But sasa ukiangalia logistics za kufanya hii sinema ya Denmark jo.
Yeah. 'Cause sasa inaweza bidi mwende Denmark.
Mazee. Na unasikia story ya umse ana cross, alitoka Denmark at some point akaingia sijui wase wake wengine wakaenda Sweden, yeye akavuka akaingia Ujeru.
Yeah.
Sasa hiyo logistics ni tricky.
Itakuwa tricky.
Yeah, ni tricky, yeah.
So tukasema for now kubalini tuende tu na story namba 2 ambayo ni Click Click Bang. Click Click Bang bado mazee ukifikiria tu vizuri kiusinema ni very expensive kuproduce.
Yeah.
Na hii ni kitu hatukuwa tumeifanya before. So tukasema ndio tujue tu ni wapi hapa tunajiingiza, wacha tuandike fiction kwanza tuishoot ndio tujue tuko wapi as an industry.
Yes.
A guys at a point where film is a viable source of entertainment, like would you spend on film?
Yeah.
Then tukiget data yetu fiti tuone yenyewe film ni kitu wasee wanaweza invest in na ni watu wanaweza support, tunaweza ingia Click Click Bang.
Yes.
So hiyo fiction project yetu ilikuwa inaitwa A Grand Little Lie.
Yeah, movie moja kali sana.
Walai, umecheki.
Kama hujai watch hiyo movie jo, spend through Ruabe, that's a 200 shillings that you'll never regret spending.
Aki, mazee.
Because number one, acting ni perfect. Acting. Alafu hapa jo Philip jo. Sijai commit lakini tu wangu na kuheshimu sana.
Yeah.
Na reason na kuheshimu ni juu ya anaitwa Bilal.
Bilal Mwaura.
Because Bilal Mwaura nilimuwatch kwa Uradi.
Yeah.
Iza jo Bilal, Uradi ni movie ya udu. Siko mbaya jo. Because Bilal ni actor mkali sana, but from Uradi hawezi notice.
Ni mdeadly.
It took Philip for me.
Yeah.
Yani Bilal alikuwa anaangalia msee hivi kwa Grand Little, go like wow.
Unaingiza njeve.
Msee ni cold. Lakini Philip ni director mkali sana.
Ni mdeadly, ni mdeadly.
Hiyo movie hakuna one character anaweza sema alikuwa out of place.
Yeah. Wote walitoshea yani
Ma superstar wame make hizo ma si Kenya tunazina kama cameo.
makameo.
Si Kenya ni cameo je.
Kenya ni cameo. Wamepiga makameo.
Si ndio hiyo. So uko na Bien perfect, Bensoul perfect.
Perfect. Perfect.
Hata manzia nani wa Bien hapo Chiki, hiyo time akilenga simu perfect.
Obien, hapo kuna story. Hapo kuna story.
Yeah.
Sasa
Yeah.
Manzi ya Bien anaitwa nani? Chiki Kuruka.
Yeah.
Chiki amekaa mkuleta Bien.
Yeah.
Twende to shoot scene ya prison.
Yes.
Prison iko wapi? Kiambu. Ni Kiambu, minimum prison iko hapo karibu Kiambu Tao, Red Nova.
Yeah. Yeah. Yeah.
So amekaa, ye ana shughuli yako tu sawa, yeye amekaa mkuleta boy wake. Ako hapo tu mashughuli zake, anatengeneza makucha hapo nini, ako kwa phone. Tukafika pale Kiambu Road place inaitwa Edenville.
Yeah.
Edenville tukakutana hapo ndio tuende pamoja mpaka pale kwa prison.
Yes.
So tukaenda tukaingia kwa prison, mazee film crew ndio hiyo, wasee wako hapo nini. Like it's an actual prison. I think hiyo kitu ilimbamba.
Yeah.
So tukaenda tukabriefiana mahali kwa gari. So nikaambia Bien, tufanye aje? Tusitumie gari yako.
Yeah.
Bien anakuwaga na Porsche Cayenne moja fire.
Yeah. Yeah.
Wacha tutumie ndai yangu.
Yeah.
So nyinyi ingieni kwa hii ndai, Idrivini mpaka wapi? Mpaka hapo kwa gate ya prison.
Yes.
Then mse wa continuity na script atakam go through lines nini, mpige. So si vile Bien aliingia, wife wake akashuka ndio ampige push hadi hapo, akaketi hapa kwa passenger.
Yes.
Akafika hapo kwa hiyo gate ya prison, mse wa script akakam, wakago through lines nini, ikakuwa sasa ni standby, we are ready to roll.
Yes.
Hey, babe, si udondoke ni shoot hii cinema. Akamwambia, "We shoot.
Oh.
We shoot. Eh, kwani kuna kitu imekuzuia? We shoot cinema." "Ah, babe, toka bana, ni shoot cinema."
Dem amekatalia kwa
"Ah, we shoot, mtu yangu." Mpaka we Abeli bana, ambia umresha toke. Naambia zi, wacha mresha tulie nini. Juu mimi nishapiga hesabu nishaona, ah, chiki akiwa hapa inapiga hii kitu authenticity fulani mazee.
Si ndio jo, 'cause you are hapo nika unamuona na muoni at the same time.
Eh. Na umuoni at the same time, but yuko.
Alafu the fact nani pia anabonga juu mademu wako hapo nyuma.
Bas, mazee.
Ilifanyika kwa ilitokea vizuri sana.
So mazee, deep down nilikuwa nasikia fit yani mazee, ah, Chiki amecome through.
So pia alikuwa ameboeka mbaya.
Biana kama ajua mazee, wacha ni shine bana, unataka kukuja kunishainia.
Hiyo ilikuwa
Ah, ilikuwa nili fit sana, but she's very natural. Unajua mtu mwingine angekaa hapo ana sneak sneak ma glances kwa kamenje nini. I think she's done this before.
'Cause alikuwa ilitokea vizuri sana.
Alikuwa very natural,
Hiyo nini ilitokeaga vizuri sana.
Sana sana mazee. Yeah, but ilikuwa fit.
But pia mtu alinibamba ni huyo dem pia. Kuna huyo dem alikuwa na act ka psycho.
Masi Mutisia.
Like she's like the ka starring. Yeye ndio stero. Yeye na nani ndio mastero.
Bas.
Yeye na huyo mse main character anaitwa?
Smalls anaitwa Michael Munyoki.
Yeah.
Yeah, hao ndio mastar.
Hao ndio ma walishine.
He! Ah, alituma audition tape yake, tukaacha hata kuangalia hizo zingine juu tulikuwa sure hakuna mtu mwingine ameenda hiyo extent, hakuna. Like hapa tuliona yenyewe kuangalia hizi zingine ni kupoteza tu wakati.
Huyo dem ni psycho.
Deadly, mpaka tukamshuku mazee.
Alafu one of the scenes nilichekio kitu nilipasua, unajua ile laugh out loud.
Wewe.
Ni vile ude mwingine alikam kwa keja yake. Afu hata anavaa gloves, ati mimi naenda kunyorosha. Alafu sijui naenda kunini akivaa gloves. Hiyo scene ilikuwa dope sana.
Ilikuwa
Grand Little Lies.
sasa huyo ni mresh mwingine, ni vile role yake haikuwa major, but huyo mresh pia ni fire, anaitwa Nyokafi, ni fire huyo mwenye alikuwa ameshave huyo.
Hiyo movie ni kali. Si ndio jo?
We maze ukam hey.
Hiyo conversation wana have.
Yeah.
Ama mademu wawili sa the psycho na yeye.
Na yeye.
Maybe kwenyu ilikuwa average ama nini.
But home ulikuwa mnaifeel.
Kwa yani hiyo scene ilinimaliza tu. Kwanza ile time anavaa gloves iko, alafu unajua something is going to happen.
Bas, actually,
Alafu that's why nasema Philip ni director mkali sana. Because unaweza feel, unajua a good director ana create hiyo tension ya you feel something is coming, haujui ni nini, but kuna kitu ita happen.
walai, yeah, bas, but unajua kuna shit ita happen hapa. Ah, good, good, good.
Yeah, so ilikuwa so Grand Little Lies, oka ujawatch your movie and we cheki una play mortician.
Yeah. Hey.
Yeah.
Niko hapo mazee, mi ni msee wa mocha mbaya sana, so hivyo ndio nitakuwa na do kwa sinema zote, juu siwezi andika sinema mzima alafu bado nijipatie main role.
Yeah.
Hiyo saa ni kukuwa tu greedy.
Yes. Yes.
So tunatafuta tu ka role ka ufala, tunaipiga.
Kidogo kidogo. Nataka kuwa ka Stanley, eh?
Hata Quentin anakuwaga na hiyo kitu sana.
Quentin, vile utokeaga.
Quentin waga vibamba.
Quentin.
Vile utokeaga kidogo tu alafu.
Kwa Click Click Bang kuna place wasee na audition porno, tunafikiria kupiga hapo mi na Philip.
Oh, utafanya tu revisit story yetu ya porn.
Ah, ala.
Susema juu ya umse wetu anaitwa nani? Alex Chamwada.
Ah, Alex.
Yo fanya zizi si ati yeye mwenyewe act, tulia je.
Oh, hey, Shilo haja.
So vile Alex yoendaga majuu ana do daring abroad.
Yes.
So ulizaga, what if there's a Kenyan porn actor in the US?
Na mi sijui mbona, but I have a feeling iko.
Haiwezi kosa.
Haiwezi kosa.
Si ndio?
Iko.
So if there's a porn actor wa si inaweza kuwa interesting sana Chamwada akienda kumeet tu.
Mazee, tumuone tu.
Ushacheki set ya porn?
Ah, inakuwaga,
Kuna series fulani inaitwa nini? Hii series inaitwa Sons of Anarchy. So kwa one of the scenes za Sons of Anarchy, ushawatch hiyo nini series?
yeah. Ah, sijaona Sons of Anarchy.
So one of the nini walikuwa kuna msichana kati ya dem na act porn.
Ah, okay.
But sasa they go to an actual porn set.
Yeah.
So kuna kimse fulani ki black kibigi, sijuagi jina yake ni nani.
Oh. Like an actual porn star.
Porn star. So yopita tu kwa screen kinalinga kikiswing.
Ah. What?
So sasa nilikuwa nasema how interesting inaweza kuwa ukibongana Chamwada Uko California, unamwambia tu "I'm an actor," but umwambii what you act.
What to act.
Wacha Chamwada show up na makamera zake, aone tu wako ndani. Bwana, inaweza kuwa nice sana.
Ah, inaweza kuwa Chamwada.
Alafu ni daring abroad.
Je, ni daring abroad.
Yeah, zile za yani expect ni naked and afraid, kumbe zijo wasoko wasoko ni
Ah, la la la. Mazee. But hiyo mraia ukafunga, eh? Netflix wamefanya documentary ya mmoja wao maze, anajita Rocco, ni Italian. Hey, hata tu vile tu msee anaishi. Hey, unaweza telenye aso anakafunga maze.
Nini, ni a white porn star, eh? Lakini male.
Yeah, male.
Oh. 'Cause unajua pia kuna kuwaga na racism, like the highest paid porn stars are white girls.
Oh, yeah.
Unajua hivyo, the highest paid ni white girls, then the second highest paid white males, then hizi races zingine zote the least paid ni nini, white, nini, black women.
Oh, really? Yeah. Zinafuatana.
The least paid black men wako paid more than black women, kwa sasa black men wanaactigi BBC, big black cocks.
Than black women.
So ukiwa big black cocks wanaenda kuchapa walami, so hiyo time wana nini.
Oh.
Lakini pia kabla msem black nini na mlami, lazima through hizo matest zote, HIV, nini nini, ndio utapata zingine za mablacks waga wamevaa kondiko, lakini white to white avagi kondiko.
Oh. Yeah. Oh.
Inakuwaga racism iko kwa hiyo industry ni
Kila mahali.
What?
US hataki kujua.
Hey, okay.
Yeah. So unajua hizi ni zile unajuaga tabia mbaya.
Ah, nice, nice.
So kuna hiyo, alafu pia kitu ilinibamba ndio dem anaitwa nani ile ati kabla uni cock block, kuna kitu alisema juu ya cock block, anaitwa nani ile?
Na ni hiyo scene tu, ni hiyo scene very intense.
Yeah. Hiyo scene ilikuwa dope sana.
Maze, hii ingekuwa keja yangu ya 17 kama unge ni cock block.
Cock block, vile alisema hiyo cock block alinimada sana jo.
Ah, walai. Ah, but ilikuwa sinema kali, hata mi nilienjoy sana jo kuipiga.
Lakini kwanza
Mostly cinema kwa hii country inakuwaga tu ni headache, stress, pressure.
Na wase wali support, si ndio?
Deadly.
Na bado wanaisupport, si mpaka leo bado.
Deadly. Actually, I dare say GLL might be the only film in this country that has ever broken even.
Yes.
Haijawahi happen tangu independence. Hakuna sinema imepigwa kwa hii country ishairudisha do yake, including Nairobi Half Life.
Yes. Yeah.
Believe it or not, Nairobi Half Life ndio iko na record ya the longest run kwa theater, but bado haijairudisha do yake mpaka leo.
Yes.
It's been I think 10 years now.
Yeah.
Damn.
Hey, mpaka leo.
'Cause I think pia hii format mlitumia ya kurelease on the internet ilikuwa better than, 'cause sisi si watu wa kwenda kwa theaters, unacheki?
Hey, maze. Hey. Hey.
Yeah.
Alafu pia theater imekia hata filmmaker sense.
Yes.
Unajua kwenda theater hiyo kwanza, the fact that tu mko theater, jue 50% ya revenue imeenda.
Yeah.
Hiyo imeenda na mwenye theater.
Okay.
Alafu wewe huwezi enda tu hapo kama mwafu useme ni aje ndio ishi sinema yangu. Lazima uende through an agent.
Yes.
So hiyo 50% yenye mmebakishwa nayo, agent
Bado
Ndio unakata.
kwanza achune 25.
nalipa. Yeah. Na actors hawajalipwa, sijui
Oh shit.
Oh.
nani hajalipwa, catering.
So hebu niambie. Aya. So kama unaenda home na 25%, the only way kitu itakumakia sense ni numbers.
Yes.
Like yani muuze kuuza. But theater the biggest iko na capacity ya sijui wasee so 3 ama ni so 2 na chwani. Hii country mzima iko na only 27 screens only.
Yeah.
So hata hiyo hesabu yako ukiipigaje, theater haiwezi kurudishia pesa yako ya cinema.
Yeah, just do it online je.
Hey, enda online.
'Cause hiyo ni kitu unacheki hata saizi kile ina happen US na HBO Max. Wana release like a lot of their stuff online kwanza, like online na theaters. This is America.
Yeah.
Unacheki? Hata ukicheki vile hii Black Widow silikuwa released online, ndio udem akajam, anaitwa nani? Udem anaitwa Scarlett Johansson.
Nani? Oh, Scarlett. Oh, sio Monique.
Akaenda pakisiu because alikuwa anajua if it's in theaters she makes more money. So of course Marvel wakaacha hiyo story ya nini, but HBO Max are still sticking na hiyo formula ya theater na ground, theater na ground.
Oh, okay, streaming. Yeah. No, yeah. Ina work, man.
Yani theater na internet, hivyo hivyo.
Na online. Ina work. Hiyo kitu ina work, maze. Juu again distribution ni kitu hatuna hii country. Like ukapiga movie yako sahii maze, before ifikie msee Karachuonyo. Ai. We sijui ni nini hiyo utakuwa umefanya maze, but online anani tu anti yake fulani amwambie, hey, na kuna sinema hapa.
Yeah.
Yeah.
Hey, ingia hapa utaipata.
Alafu hiyo nini? Ni Karachuonyo.
Karachuonyo.
Onyo.
Yeah, Karachuonyo.
Najua
Nimeibucha hiyo.
Kina vile susemaga vitu hizo. Kwanza, talking of butchering, nini iko nini? So lazima tuku put on the spot.
Yeah.
Nini, kuna kitu imehappen last year tumehave fun nayo sana na Iko Nini. Na story ilikuwa Alfred Mutua versus
Lilian.
Versus Juliani.
Juliani.
Kwetu ilikuwa versus Juliani.
Imenitandikaje weekendi?
Yeah.
Juu nilikuwa Nakuru, so nilikuwa before gig niende ma radio station.
Yeah.
So tunapiga story nini nini, of course presenter, haya basi tunachukua simu zenu tukiwa naye Abel Mutua hapa, mnamwambia nini Abeli?
Yeah.
Wewe unasikiaje kutandikiwa bibi?
'Cause hiyo ni kitu ingine. Abel, Alfred, very close.
Ah, Alfred. Oh, yeah, I
Very
Very
make the
close.
close.
connection. Eh.
Yeah, jo.
Very close. Alafu wase walikuwa wananijua from Tahidi, walikuwa wananitaga Freddy.
Yeah. Yeah.
So imekam ikapotea hapa kidogo, so siku hizi wananiita Alfred.
Oh.
Yes.
Ah.
Juu Abel na Freddy zinawachanganya.
Yeah.
So wananiita Alfred.
Yeah, yeah.
So akisikia Alfred Mutua wanajua ni mimi.
Ni wewe. Alafu ukiangalia age yako na Juliani, it makes more sense.
That make more sense kuliko wewe mzae.
Ule buda. Lakini sasa sisi kwa Iko Nini tuliangalia from two perspectives. Kitu moja tuko tunajuaga ni hakuna mtu guza bibi ya Mkamba. Ule msee alikuja kali, yani akatuonyesha hii ni bullshit.
Kumbe Wakamba ni wanyonge.
Yeah. Saoni hakuharibu nani Alfred haku
Alichoma. Acha nikwambie, Alfi sijui kama anajua hivi, but kila place amepitia wase watakangi kuwa associated naye. Sijui ni nini alifanya. Alfi unafaa uchunguze jo. Juu hata wase wa ditches watambui.
Yeah. Yeah.
Ukaambia mse wa Alfi alikuwa chueni. Aba wapi?
Yeah.
Yaani sijui hiyo ni kuchoma design gani mpaka hakuna mse anataka story yako mazee.
Si ndio jo.
Hey, but hey, man.
Yeah.
Hey, bibi yani, the conversation ya bibi nayo ni tricky yani.
Si ndio jo. Si kwa najuaga bibi ya Mkamba hauwezi.
Hey, juu ni untouchable.
Kwa siku najuanga hapa ukienda unajua vile sasa waga superstitious.
Hey, jo. Hey, jo.
Like hapa ukishia usiku unakwama.
Hey, Rosa.
Unakwama lazima.
Hey, na wanaongea from experience.
Yeah.
Unasikia kuna wasee bwana wanaibia Mkamba maembe jo kwa shake.
Mm.
Ndio mango season zo kwa tu kila mahali, so kuna watu wanakatabia ukitembea tu kando yake kwa fence ile yenye imebembea hapo unapita nayo.
Mm.
Yeah.
Jamaa alipiga bite jo akaacha meno zote jo zimekwama hapo kwa manga.
Yeah.
Anashangaa rada ligali. So kama Mkamba anaweza kuwa personal hivyo na maembe, sembuse bibi.
Si ndio jo. Si ndio jo.
Oh shit.
Si ndio.
Sembuse bibi jo.
What the fuck?
Yeah, so unasema Juliani alikuwa anafaa kwenda kuuma nini matunda huko chini meno ibaki hapo ni. Jo, so
Wala jo.
Oh shit.
kulikuwa na hiyo.
Yeah.
Sasa the second thing ile tulikuwa tunaangalia ni pia likatia nini bizi ya wachawi jo. Kwa sababu ukiwa mchawi Machakos County, unajua unafaa kuwa unatishia huko like unaona hata nini leaders wote wanakujaga kwangu.
Oh. Kweli.
Hakuna, lakini sasa kama watu wanacheza na bibi ya leader.
Jo, inamaanisha wewe nini yako si safi.
Si ndio jo? Wachawi Kambaland wanafaa kuwa wanafaa kuwa shaita nani akamwambia jo ona tuharibia biashara jo.
Ay. Alfia anafaa aongeleshwe mazee yani. Lakini enyewe story ya Waresh ni tricky. Yani unaweza tokwa ukiwa na hiyo do yote na hiyo power, bado unatokwa tu.
Jo. Si ndio?
Si ni hivyo?
Unatokwa.
We. So what do women want?
Ni ngumu kujua.
Hi. Kama unaweza toka umraia.
Lakini nafikiria ni kukanyaga. Lazima ujue kukanyaga.
Lazima.
Alafu unajua saa shida ya kukanyagana na bibi ni nyuka mnazoeana. Alafu hiyo ni kitu moja ile si hatujuagi kama boy. Unajua mademo anataka you have to keep it fresh, you have to keep it what. Unacheki?
Kweli kweli.
So ukikaa mkuwe comfortable, sasa hiyo kuna juko na do, sasa hiyo kuna kaboy, amedara peje za Bible, amechangamka.
Juko na do.
Unacheki? Yaani akuja pale amechangamka.
Deadly, wapi nduru wewe? Walai.
Uko nyuma dread. Dread zinapeleka round.
But Jay ni boy wangu sana sana, sana.
Ni boy wetu, ni boy wetu jo.
Sana maze. But mi kile mi husema kama by the msee atoshi, atoshi hata ufanye nini, ka utoshi utoshi. So kama Jay ametoa msichana wa mtu kwa ngori, haiko sawa. Hata huyo mresho umeona hapo kwa ndaye hapo chini, same story. Kuna raia tu wa kutosha. Nilipita na yeye kaa gari ya miraa.
Waga ni hivyo.
Ah,
Kitu fulani waga kwa stori za watu wengi na inakuwaga hivyo.
Unaangalia mazee, mazee umresha ko sawa, mali safi, but kuna tu niga fulani imelala hapo, unashindwa mazee hapa Ai, kwani ni kesho?
Una represent. Alafu unajua kitu waga funny ni ile time uko bachelor.
Yeah.
Mtu jitolea.
Deadly.
Wewe unajiseki, so unapata ule msee alikuwa ashazoea. Ni kwangu.
Mazee.
Kuni kwangu, eh.
True.
Uona kuja kule jo.
Hey. We mbaya.
Umevuruga.
Utambui.
Mzee anapiga tu ma calls, hakuna mtu ana pick up jo.
Walai. Ah, but mi hujua lazima kuna reason.
Yeah.
Huu ni mreshuka kana yeye sahii akupigia tu story. Utaona yenyewe.
Kwa sababu msee alikuwa anamcheza. Alikuwa anamcheza. So utapata first of all anamcheza, alafu pia mvurugi kwa ile sector.
Lazima tu. Yeah. You see? Lazima kukue kuna story.
So ukimcheza fadhali saa vuruga.
Yeah, maze.
Na kama siku vuruga, una make sure mdomo unajua kucheza nayo. Usisikize Amerix.
Bana.
Aja Amerix atakwambia usipeleke mdomo pale. Zi buda, peleka mdomo pale. Cheza nayo.
Wallahi man.
Yeah, so kuna hiyo.
Ah, sawa.
Alafu pia kitu kingine pia ilinibamba ni kwa ile show tukibonga na nani? Tukibonga na DNA. So tulibonga juu ya withdrawal method.
Yesho ilinibamba. Yeah.
Tulikuwa tunabonga na DNA juu ya like contraceptive methods.
Correct.
So mi nikasema mi ni pro withdrawal.
Mbaya.
Alafu nikakucheki kwa ma comments pia huko hapo.
Hey, ambassador.
So lazima tukuulize, like, for how long have you suffered from withdrawal symptoms?
Hey, buda, withdrawal nimepiga nayo decade.
Yeah.
12 years mtu yangu.
Oh, mtoto wako iko 12?
Ako 12. Ameturn 12 hii January actually last month 5th.
Oh. Yeah.
12 years nimesurvive na withdrawal peke yake.
Wow. Because unajua watu huanzaga zile za obvious, sijui there is something called precum, sijui nini. Hiyo ni wewe.
Ai, hiyo.
Hiyo enda uone daktari, si ndio?
That is a lubricant. That is a fucking lubricant.
Yeah, iko hapo kurahisisha mambo.
Si ndio je?
Maze.
Hiyo precum naambiaga watu enda uone daktari, umwambie kuna shida inaitwa premature ejaculation.
Exactly.
Because unajua boy kabla unini umwage, mtu ifeel kikuja.
Yeah. Unaisikiaga maze, ndio hiyo kwa Golgi bodies, Golgi bodies ndio hiyo kwa mitochondria.
Ikiwa huko. Si ndio? Like, kuna enough time kumove rasa yako nyuma.
Maze, kitu watu wanakuwaga nayo maze ni tamaa.
Sorry kuisha je.
Wacha kusema ati kitu haiwork.
Yeah.
Kuna tu maboy tu wameamua hapana, na hii si maji ya mbosho, sitamwaga nje.
Si ndio je?
But hii kitu ukaamua tu wacha nisiweke grid mbele, una survive nayo fiti sana.
Si ndio kuzosoma act nikaa kuna zile za pig. Pig unajua unasikia tu wagani? Unajua hivyo? Wagani ka deki ya pig wagani ni spiral.
Nika screw. Oh, alai.
So ikiingia ile sector kabla itoke. That's why pig ni aje umecheki vile video ime katika abruptly.
Oh.
Yeah.
Alafu unaona kwa hii kiti Abel amedisappear. So hii like an apology.
Yeah.
So basically clearly happen ni Abel tukido show stima ili lost. Alafu apart from that kulikuwa na thunder, kuna lightning, the sound, mvua.
Mvua ilikuwa mob. Wow, mpaka ilikuwa inanishtua.
Mvua ilikuwa mob sana, but Abel ni msee moja mpoa sana, so tukamuuliza kama tunaweza reschedule part 2.
Yeah.
So tukasikizana, tutado part 2 soon.
Yeah.
So tuna hope we do EFEB still. Tusipoido EFEB, of course tutaido by around March, early March. So part 2 ina come. So part 2 sasa tunataka kuingia kwa stories. Unajua, like some of the funniest stories zile amepatiana, na pia yeye mwenyewe some of the funniest stories zile tumepatiana to get perspective yake. So itakuwa kitu kali, si ndio?
Yeah.
Yeah, so itakuwa worth the wait. Unajua vile tunasemaga iko nini inakuwaga a 2-man team.
Yeah.
Abel akiwa hapa ilikuwa 3-man team. So tumelearn a few things vile kwa tuna shoot, cause pia kitu kingine lwasa juu ni tuko tunajichocha kuna space leo hata 3 hours, kumbe tunatumia space ya kitambo, hatuja set settings.
Yeah. Kumbe hatuja change ma settings zingine hapo, so yenyewe.
Yeah. Tume go through some shit. Alafu kwanza za kocha ni kudepress story ingine ile nimecheki, ile iko nothing to do na story za Abel.
Yeah, ndio.
Unaona tukibonga juu ya mayonnaise ikakukatia.
Yeah.
So msaja watch hiyo show, ni kuna show tuko na Duna Zack, tuko na bonga juu ya wase wa delivery. So kuna Bolt Food, kuna Uber, Kuna Glovo. I think those are the main ones, ndio?
Yeah.
So ulikuwa unasema you need to treat them with respect. Then someone commented kwa comments zetu akituambia why they eat.
Yeah. Yeah, nilicheck, yeah.
Ulicheki? So if a order is cancelled, they're allowed to eat the food.
Yeah. Yeah, you can either take it back, you can go, you throw it away.
You're supposed to throw it away.
Yeah, so instead of throwing it away, it makes sense to actually just eat it.
Yeah. To actually eat it.
Yeah.
Alafu in the US, ulicheki historia, kuna kamadha na husband wake jo walikuwa wanatengenezeaga watoi ama watu cupcakes, alafu wanawapelekea chuo.
Mm-mm.
So cupcakes zilikuwa na mayonnaise jo. Yaani kama unyiti tunamaanisha nini na mayonnaise?
Waone hiyo episode.
Yeah. So huyu dem amepatiwa 41 years because alitestify against the husband.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa husband, I think, anaenda kupata life.
That's, I mean, fuck, I mean,
Yeah. Lakini we respect mtu anakutengenezea chakula,
yeah. Why would you do that though?
alafu just respect. Alafu kama mi advice yangu kwa kina zako, tunakulaga mayonnaise, usiona kitu yote kuna mayonnaise bana. No, mtu anaweza kuamulia. So hii ilikuwa inafaa kuwa part of a future show, but tumesema sisi tuna apologize, tukumalizie na hiyo. Kila zaki kwa depressed.
Subscribe.
Yeah, subscribe. Na usisahau jo, kabla tuishie, vile tulisema tusha post kwa channels, individual channels zetu.
Yeah.
Enda kwa channel ya Zack, utapata story mingi hapo, si ndio?
Yeah. Yeah, kuna nini ya, kuna kadi inapita hapo juu.
Card inapitia hapo juu. Yeah. Alafu pia unaweza enda kwa channel yangu mpya inaitwa Luthuli Avenue.
Bado iko hapa hapa.
Yes, nili Shaina States Duka jo. Alafu najua mwaga mjinga, niliwachorea email nikamwambia niaje, nime review, endeni muicheki, amenilenga.
Wamekulenga? Yeah, niliona hiyo review nilibamba sana.
Amenilenga mbaya. Yeah, because if you treat people like shit, utaniambiaje headphone ni 1.8 kgs?
Yeah, so yeah. Yeah.
Yeah. Alafu nchikia wengine wako mpaka na scale.
Yeah.
Si ati mtu anakulipa, but treat your customers with respect.
With respect, yeah.
So the same thing, like treat ule msana kupatia service with respect, also treat your customers with respect. Don't try to get rich quick, whatever watu wanaitaga. You lose more if you try to do that than whatever, si ndio?
Yeah. Hizo manini bado zinapiga kelele huko, so yeah, man.
Yeah, vile unasikia. Yeah. But part 2 na mkurugenzi na kam.
Yeah.
Tunashukuru mkurugenzi, ametubamba sana, ametutake back, si ndio? So endelea kuwa tuned into Iko Nini.
Iko Nini.